Tumekuja kuangalia shule ya msingi Hilsan ambayo mabweni yake mawili yameungua moto leo saa 5 kasoro asubuhi. Na tumefika hapa na kamati ya usalama ya wilaya, lakini pia na wataalamu wa halmashauri ya jiji la Arusha. Na kipekee tuwape sana pole wamiliki wa shule, lakini pia wazazi, ndugu, majirani ambao kwa namna moja au nyingine majirani ndio wameweza kutoa taarifa kwa management ya shule hii. Na sisi kama serikali tumetembelea, tumeona na tutakwenda kukaa tuone namna gani tuweze kusaidiana na uongozi wa shule au mmiliki wa shule hii ili hawa watoto waendelee kumalizia muhula huu ambao utaishia mwezi ujao, mwezi Juni. Na hapa tunachojaribu kufanya ni kwanza kuhakikisha watoto wetu hao waendelee na masomo. Na watoto 25 wanatoka jiji la Arusha na wengine kama 8 wanatoka mikoa mbalimbali ikiwepo Dar es Salaam. Na kwa vyanzo vile vya awali, kwa mujibu wa wenzetu wa idara ya zimamoto, wanasema chanzo cha ajali au chanzo cha moto huu ni umeme. Kwa hiyo baada ya taarifa kuwa compile, tutatoa taarifa rasmi ili tuweze kuzuia majanga kama haya kwa maeneo mengine ya mashule, majumbani na kadhalika. Kwa sababu yamkini wanasema chanzo ni umeme. Je, wiring ilikuwaje? Ilikuwa quality? Ilikuwa na quality zote? Je, namna gani zile switch na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kipekee tuwape pole sana wananchi wa maeneo haya, wazazi, ndugu ambao watoto wao wanasoma shule hii. Tunajua sekta binafsi imekuwa ikiunga juhudi za serikali yetu ya awamu ya 5 ambayo inatoa elimu bila malipo, lakini wenzetu hawa wanaiunga mkono kama private sector kwa shule zao hizi za kulipiwa. Kwa hiyo kipekee tuwape pole na baadaye tutaweza kujua hatua zingine ambazo uongozi umechukua kwa kuagiza baadhi ya magodoro, lakini pia jengo hili litahitaji ukarabati. Kwa huko mbeleni tutajua jambo gani tunaweza kusaidiana na hawa wenzetu ili tuweze kurudisha shule kwenye hali ya kawaida.
Na kama tunavyoona wote, kwa kweli nimesononeka na nimesikitika sana, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi tunajiandaa kwa masuala ya mitihani ya kitaifa darasa la 7, na watoto hapa walikuwa wanalala. Kwa hiyo hili limekuwa kama ni janga, wadau mbalimbali walione hili swala kwamba linatuhusu au linawahusu, kwa sababu watoto waliopo hapa ni wa Kitanzania na sio watoto wa nchi nyingine. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wa kusaidia, basi tuungane wote katika janga hili kuweza kusaidia ili jengo hili au hii bweni lirudi katika hali yake ya kawaida.
Nilianza kusikia kwa majirani kwamba wanalia kuhusiana na moto ambao uko bwenini mwa watoto wa kike na wa kiume hapa shuleni kwetu. Baada ya hapo tuliposikia majirani wanalia, ndio mpishi wetu akatoka nje akaanza kulia, na sisi tukatoka ofisini kukimbia kuja kuangalia. Tulipoikuta, tulienda nyuma ya bweni la shule la wanafunzi, ndio tukaona moto umeanza kuwaka pale kwenye main switch ya kuingiza umeme ndani ya bweni. Moto ulianzia pale kuwaka. Lakini cha kumshukuru Mungu kwamba hakuna mwanafunzi yote ambaye amezurika, japo hakuna chochote ambacho tumeweza kuokoa vya wanafunzi, vyote vimeungua kwa pamoja.